Yo bana, ladies and gentlemen, bana, karibu sana kwenye info za kiburudani ambazo zitakuwa zimeweza kuchukua nafasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii kutokea nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Of course nipo hapa kuclear kabisa bana, kukata kiu yako ya kiburudani, au sio bana? Yo, mimi naitwa Chris JR, msanuaji ambaye nakuwa of course kuenjoy mishe mbalimbali ambazo zimeweza kuhappen na ameweza kutake over kwenye mitandao ya kijamii, au sio bana? Hizi hapa ni ngoma, of course, ngoma 10 ambazo zina trend kinoma kupitia mtandao wa Boomplay Tanzania. Nataka kujua nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, haya bana, kwa wiki nzima msanii gani ambaye ameweza kukamata nafasi ya kwanza kwenye hii top 10? Nikusanue nafasi ya 10 ya kwake Bibi Nandy, ngoma inaitwa Sugar. So bana, ni moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri kinoma kwenye platform mbalimbali ya kuweza kusambazia muziki. By the way, Nandy ameweza kuingia kwenye tuzo ya African Golden Awards baada ya kuweza kuichukua tuzo ya msanii bora wa kike kutokea Tanzania kwenye zile tuzo za Trace Music pale Zanzibar. Nafasi ya 9 Olodumare kwake Joel Lwaga, ni moja ya ngoma pia ambayo inazidi kufanya vizuri kinoma kupitia platform mbalimbali za kusambazia muziki. By the way, bana Joel Lwaga na ngoma yake mpya kabisa inaitwa Bila Bila, ameamua kuja na ngoma nyingine new track innovation inaitwa Bila Bila. Namba 8 ni Billnass akiwa na Mbosso, ngoma inaitwa Boda Boda, moja ya track ambayo inafanya vizuri kinoma, na Billnass alituambia kwamba ngoma hii imeweza kugharimu zaidi ya milioni 45 kuweza kukamilika kwake. So ni kweli au vipi? Nafasi ya 7 tunakutana D-Voice akiwa na Mbosso, ngoma inaitwa Tunapendana, moja ya ngoma kali kinoma, na verse yake Mbosso inaitwa bana, verse ya Mbosso ameweza kuweza kushia upendo humu ndani bana, imekuwa ni moja ya track kali kinoma. Nafasi ya 6 inaitwa Mwizi kwake Zuchu, ngoma ambayo inapatikana kwenye ile albamu yake inaitwa Peace and Money. Nafasi ya 5 inaitwa Moyo ya kwake Diamond Platnumz. Nafasi ya 4 ni kwa Marioo inaitwa Nairobi akiwa na Bien, ngoma inapatikana kwenye albamu yake inaitwa The Godson. Nafasi ya pili, nafasi ya 3 ni Mbosso Khan, ngoma inaitwa Kupenda so bana. Lakini nafasi ya 3 yuko Darassa akiwa na Mbosso, ngoma inaitwa Looking for Love, iko kwenye albamu yake Darassa inaitwa Take Away the Pain. Nafasi ya kwanza ni Mkali Konde Boy, ngoma inaitwa Furaha, ni moja ya ngoma kali kinoma kwa mwaka huu 2025 na amezidi kufanya vizuri kinoma kupitia digital platform mbalimbali za kusambazia muziki. Kipo jioni.